Kule wanaenda kule ukumbini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wetu, Sheikh wetu, mufti wetu Ali Sheikh Shaban Ali.
Wewe
Sheikh, mimi na maswali kadhaa ambayo nilipanga nikuuliza maswali yanatoka kabisa moyoni. Sheikh, tumezidi kuona ongezeko la vijana ambao wanahifadhi Qur'an siku baada ya siku. Nyinyi kama vile viongozi na viongozi wa jamii ya Kiislamu, mmeandaa nini kuhusiana na hawa vijana ambao kila baada ya siku wanaongezeka kuhifadhi Qur'an?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi nadhani khutba ya Sheikh Hassan Nyamweru Qadhi nadhani ilikuwa inatosha kujibia hilo ulizo lenu, kwa sababu kama jinsi alivyosema wale ambao wamehifadhi Qur'ani waende kusaidizana na wengine, na pia wale ambao wamehifadhi Qur'ani wasijione kwamba ndio wamekwisha maliza kiasi kwamba wawe wanawadharau wengine. Kwa hiyo ushauri wetu kwa wale ambao walihifadhi Qur'ani na ambao walifaulu siku ya leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwazidishia kama jinsi walivyohifadhi Qur'ani, na pia wahifadhi elimu zingine ambazo zitakuwa zitawasaidia katika kuielewa Qur'ani zaidi na zaidi.
Kuna kitu ambacho fulani mmeandaa kwa ajili ya vijana yoyote ambaye ataweza kuhifadhi Qur'ani, amemaliza kuhifadhi Qur'ani, amemaliza. Kuna kitu kama vile jamii ya Kiislamu imeandaa kwa ajili ya vijana.
Mimi nadhani jamii ya Kiislamu kitu ambacho tulichoandaa ni kama haya mashindano yanayofanyika, na haya mashindano ndiyo yanakuwa yanawasaidia wale ambao walihifadhi Qur'ani kuweza kupata kile ambacho walichokipata inshallah.
Basi ni msimu wa 4 sasa ambao msafara huu unafanyika hapa katika markazi ya Kiislamu. Neno moja kwa yeyote ambaye anatufuata katika TV zetu hizi, maana muda tumeshaonyesha kama muda ni mfupi.
Kwa kweli sina mengi ya kusema, lakini ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika nchi yetu wale ambao wanahifadhi Qur'ani waweze kuwa wengi wengi zaidi na zaidi, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi atubariki, kwa sababu tunapokuwa na wasomi wa Qur'ani kama jinsi alivyosema Mtume, waliohifadhi Qur'ani ni watu zake, ni watu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na waliohifadhi Qur'ani wengi, inakuwa ni fahari kwa jamii, fahari kwa nchi na fahari kwa ulimwengu mzima pia.
Naam, tumshukuru sana mufti wetu, shekhe wetu, mzee wetu ambaye yuko karibu sana na sisi. Allah akulipe kila la kheri shekhe wetu.
Ndio. Asante, nasi tunashukuru.
Allah akuhifadhi, Allah akupeleke katika programu zingine zote kwa usalama na ziishe kwa salama kama zilivyoisha kwa salama.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.